Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa ni kama sequence. Nikisema sequence inamaanisha ni kama series fulani hivi, yani mfuatano wa matukio ambayo tumekuwa tukijionea huko mitandaoni, na of course kama unavyofahamu bwana, watu huwaga waachi vitu kama hivi vislide, lazima wavizungumzie. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow kupitia kurasa yangu wa Instagram Pablo_Montana. Unaweza ukapiga story hapo mbili tatu na kubadilishana mawazo na idea zako zote nitakuwa nazipitia. Sasa leo nataka nikuletee vitu ambavyo vimekuwa vikihappen huko mitandaoni, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz ni kama vile amepata aibu kwa mara ya tatu tena. Na ndio maana hii nimekuwa ni moja kati ya sababu ambapo wimbo wa Harmonize una make sense. Nikisema una make sense nazungumzia wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Teacher, ambao ni moja kati ya benga ambazo amezitoa Harmonize hivi karibuni. Bwana, hii series bwana imeanza way back. Imeanza zamani sana, ambapo hii bwana imetokea kipindi kile ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameenda kufanya show kule Morogoro, na alienda kufanya interview katika radio ambayo inakwenda kwa jina la Dizim FM ambayo inapatikana kule Morogoro. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond alikuwa amevaa nguo fulani hivi, alikuwa amevaa long sleeves. Ni shati t-shirt fulani hivi ambayo ni ndefu, yani ya mikono mirefu ya orange, akavaa na mzura wa orange. Sasa hiyo nguo au hiyo dress code ni kwamba sio kwamba yeye ndo tu wa kwanza kuivaa, aliivaa pia Harmonize kipindi ameenda kufanya interview kule Clouds Media Group, ambapo alivaa the same code ambayo ameivaa Diamond kule Dizem online redioni katika interview. So ni watu wakaanza kuizungumzia hii, inaonyesha kama vile Harmonize amekuwa ni kama vile anafanya vitu alafu sasa hivi Diamond ndio anaviiga, wakati ukizingatia kwamba Diamond ndio msanii wa kwanza kabisa kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa advanced katika swala zima la mavazi na branding na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kama vile amekuwa akifuata nyayo za Harmonize katika namna moja au nyingine. Lakini hapa leo tuna cover upande wa mavazi tu. So ukiachana hiyo long sleeve t-shirt ambayo alivaa ya orange na mzura wa orange aliyovaa kule katika show ya kule Morogoro, pia vile vile ambayo tayari Harmonize alishaivaga way back kipindi anaenda kufanya interview pale Clouds, na yeye pia alivaa hivyo hivyo, alivaa mzula wa orange na t-shirt long sleeve ya orange ambazo zinafanana kabisa. So Diamond akaja akakopi ile akaenda kuivaa Morogoro. Sasa ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile hivi karibuni tu hapa juzi kati bwana, nilikuletea update kuhusiana na issue ya kwamba kipindi kile Harmonize ameenda Las Vegas kule Marekani katika tour yake, alikuwa amevaa kaptula ya njano na t-shirt ya njano na sneaker nyeupe. Sasa ile pia wakaja wakaiiga tena, Diamond aliiga hiyo wakati ameenda kufanya show na yeye pia kule kule Marekani, nadhani ilikuwa kama vile Texas kama sijakosea, ambapo alivaa hivyo hivyo na yeye pia akavaa t-shirt ya njano pamoja na kaptula ya njano, ambapo hapo ndipo watu, kuna picha za Diamond zilitrend sana, wakaanza kumzungumzia issue ya miguu miembamba na vitu vingine kama hivyo. Lakini ile dress code ndio hapa ninayozungumzia kuhusiana na kwamba ni dress code ambayo ameikopi tena kutoka kwa Harmonize, ambapo moja kati ya wadau wa Harmonize akasema kwamba bwana, huyu jamaa mbona kama vile anamuiga sana Konde Boy da, bwana muone na viguu vyake, teacher endelea kutoa darasa, alafu akamtagi pale Harmonize TZ. So hichi ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia. Sasa imeonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba dhahiri shahiri mtu mzima Diamond bwana ana copy dress code kutoka kwake Harmonize Konde Boy, na ndio maana Harmonize bwana akaachia ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher, ni kwamba mpaka majirani wameanza kumgeza. So ni kitu ambacho the same thing kinaanza kuapply au tunaanza kukiona huku katika suala zima la dress code. Sasa leo nataka nikuletee tena kitu kingine ambacho tena Harmonize amecopy dress code ya mtu mzima Harmonize, sorry, yani Diamond amecopy dress code ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba kuna picha ambayo Diamond amepiga selfie akiwa yuko na promoter ambaye amempeleka kule Marekani. Yeye ndo aliyesababisha mchongo mzima wa Diamond na yeye pia kwenda Marekani kwenda kuperform. Huyo promoter bwana akapiga selfie, na ile selfie bwana imemuonyesha Diamond Platnumz akiwa amevaa koti fulani hivi, ni koti jekundu ambalo lina mikono kama mieupe hivi. Walikuwa kwenye lift hapa. Sasa hili koti lina nembo, lina maandishi upande wa kulia, lakini upande wa kushoto lina herufi D.
Ni koti fulani hivi ambalo lina zipu katikati. Sasa hili koti bwana ni kwamba amelivaa Diamond si usiku wa jana, lakini hili koti bwana alishalivaa Mnyamwezi Harmonize way back kipindi ana rekodi akiwa kule kule Marekani. Ni kama siku kama 6 hivi zilizopita, mtu mzima Harmonize alishavaa ile koti. Sasa Diamond naye pia akaona kama vile Mnyamwezi labda aliwaka au akahisi kama vile yeye akivaa atawaka zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Diamond amekuwa akifuata nyayo za Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kuona Diamond anafanya hivi. Sasa hatujajua kwamba sababu ni nini, ni kwamba anaona kwamba dress code ambazo anazitupia Harmonize zinakuwa zinawaka sana au vipi, na ndio maana naye pia ameamua kucopy hizo dress code, au ni kwamba tu sasa hivi sasa Diamond amefikia hatua ya kwamba ameamua awe anatafuta kiki kupitia dress code za Harmonize, kwamba anajua kabisa kwamba akikopi dress code ambayo amevaa Harmonize, basi na yeye pia tutamzungumzia katika mitandao na vitu vingine kama hivyo, ili ku make sure kwamba mambo yake yanaenda. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hii bwana ni kwamba Karima Story hajaiacha iende. Karima Story ameiposti hii, na hii ndo posti ambayo tumeikuta kwanza kabisa kwake, ambapo akasema kwamba bwana nani kaona, akauliza hivyo alafu akacheka sana, yani aliweka emoji za kucheka takriban 5, alafu akamtagi pale Harmonize TZ, alafu akasema kwamba bwana Harmonize ni mwalimu wa masomo yote kuanzia muziki mpaka mavazi. So hayo alikuwa ni maneno ya mtu mzima Karima Story kuhusiana na hii situation ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi. Sasa imekuwa ni too much. Hii ni takriban mara ya tatu Diamond tunamspot akiwa amevaa dress code ambazo alishawahi kuzivaa Harmonize Konde Boy way back. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tumepita katika comment hapa kuangalia comment za watu. Kuna mtu hapa anaitwa Shana 291 amesema bwana angalia hiyo picha ya Mondi ni ya muda. Bamwizi ndo kaiga. Kuna mtu mwingine anaitwa Baro, Baro ni Baro 7 amesema bwana guy, copy and paste imefika mpaka kwa nguo. Jeshi must be respected. Na anamaanisha kwamba bwana kama ndo kukopi na kupesti imefikia mpaka hatua ya kukopi nguo, basi Konde jeshi must be respected, yani Harmonize anatakiwa aheshimike. Kuna mtu hapa anaitwa mwanamke boresha mazingira amecomment kwamba bwana ila kweli ujue da, akafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Aziza the Twin amesema bwana atafute mavazi ya H sio D. Yani huyu amekuja kusema yani kama vile amesuggest kwamba kama vipi Diamond akitafuta hata koti ambalo limeandikwa H sio D kama lililoandikwa kwenye koti la Harmonize ambalo alishavaa zamani. Sasa inaonekana kabisa kwamba anakopi kila kitu. Gertrude Maisha Wana amesema kwamba bwana Diamond haki amezidi, ama anatafuta azungumziwe ama ni makusudi. Huyu dada amekuja kusema hivyo, nadhani ndio the same thing ambazo nimezungumza leo hapa awali kwamba hii inawezekana ikawa ni moja kati ya trick ambazo Diamond anazitumia ili apate publicity au kuzungumziwa. Kwa kifupi ni kama vile anatafuta kiki kupitia Harmonize. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hii situation? Weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kunifollow kupitia page yangu ya Instagram @pablo_montana. That's it. Your boy is out.